Ambalo naweza kulisema ni kuhusiana na malengo ya Yanga. Yanga kwenye msimu huu tulikuwa na malengo madogo madogo mengi, lakini lengo kubwa kabisa ilikuwa ni kumfunga bingwa ambaye ni Simba Sports Club. Kwa sababu kwa tafsiri ya kawaida ukishampiga kwenye ndondi, ukishampiga yule heavyweight boxer, ukishampiga maana yake game ndo, yani ushindi ndio umeishia hapo. Kwa hiyo sisi tulikuwa na kazi ya msingi ya kuhakikisha kwamba tunamfunga Simba, na tunamshukuru Mungu tulimfunga Simba mbele ya Mheshimiwa Rais. La pili, nataka niwahakikishie hakutakuwa na jambo jipya litakalotokea katika mechi ya tarehe 12 zaidi ya kile kilichotokea mbele ya Mheshimiwa Rais. Tutamfunga Simba na tutamfunga kwa aibu. Sasa hatuna wasiwasi na yeye kuongoza ligi, lakini tunataka kuwaonyesha Watanzania ya kwamba huyu bingwa ambaye anaonekana ni bingwa, ni bingwa ambaye hana uwezo wa kupambana na Yanga. Ubingwa wake una walakini, una mashaka. Bingwa una mashaka kwa sababu nayafahamu yaliyojitokeza hapo nyuma ya marefari na baadhi ya mechi na mambo yaliyokuwa yanatokea yanayoashiria Simba kubebwa, anawekwa mgongoni, anasaidiwa. Kwa hiyo mimi nataka kuwahakikishia Watanzania Yanga ndio bingwa wa nchi, na ushuhuda wa hayo ni jinsi ambavyo alimvua nguo Simba mbele ya Dr. John Pombe Magufuli. Ukishavuliwa nguo mbele ya mama mkwe na baba mkwe, manake leta wewe ndoa yako inakuwa na walaki. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba Simba anakwenda kupata kile ambacho alikipata mbele ya Mheshimiwa Rais, anakwenda kufungwa, na Yanga iko vizuri, iko timamu. Na wana Yanga sisi kazi yetu ni kuendelea kumuomba Mungu ili kusudi siku hiyo wachezaji wetu wafike wakiwa salama. Zile fitina za uwanjani ambazo anazungumza Manara, anasema ukiingia Taifa lazima uondoke ukiwa kibudu. Nataka kumhakikishia ya kwamba kwa serikali kazi iliyoifanya kudhibiti hujuma, kudhibiti mbeleko, kudhibiti michezo ya hovyo hovyo, nataka kuhakikishia kwamba Yanga anakwenda kuchukua pointi katika uwanja siku ya tarehe 12 ya mwezi huu. Wana Yanga tujiandae kushangilia, na wana Simba mimi nataka kuwahakikishia bora watazame hii mechi kwenye TV. Kwa sababu yale mambo ya mtu amezimia amebebwa na machela si mambo tunayoyapenda sana. Sasa sisi ni Watanzania, tuna huruma. Watu wakae nyumbani, wana Yanga waachiwe uwanja, wajaze uwanja, kwa sababu tuna uhakika wa kushinda. Na mzee Bwire yuko pale, ni Simba mzuri sana. Nataka nimhakikishie kwamba asifanye kosa la kwenda kutazama mpira mbele za watu. Watu wanaweza kushangaa RPC amebebwa kwenye machela alafu anapelekwa kwenye huduma ya kwanza ikawa balaa. Asanteni sana.